E bwana, katika maisha ya hapa duniani, yani ulimwenguni, ikizungumzia Tanzania, Kenya, lakini sehemu yoyote katika hii dunia ama mazingira fulani hivi ya ubinadamu, basi kitu pekee ambacho kingeweza kuunganisha mahusiano ama mapenzi ya watu ambao wangeweza kuachana, hakuna kitu kingine bali ni mtoto. So kitu hicho hicho bado kinakwenda kwa mastaa wakubwa sana wa hapa East Africa, nikimzungumzia Tanasha Donna Oketch, lakini pia na Diamond Platnumz. So watu hawa hapa kila mmoja ameweza kuona kwamba ni moja kati ya watu ambao walikuwa hawapo sawa, lakini kwa sasa hivi wanaonekana kuwa sawa na kila kitu kionekana kikiwa alright, kwa sababu kwa sasa hivi ni kama vile kila mmoja amekuwa akikubaliana na vile mmojawapo ama kila mtu mwenzake ambavyo amekuwa akitaka. So ni kama vile Naseeb Junior, JR, Naseeb JR, ambapo mwenyewe Mama Dangote huweza kupenda kumuita Tom Kaka, ndiyo mtoto ambaye ama ndo mtu ambaye ama ndo kiumbe ambacho kimekuwa kikimuunganisha Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha ameweza kuzungumza kitu hicho hapo kwa undani, lakini pia kwa ujasiri mkubwa kwamba no Diamond Platnumz no Tanasha Donna Oketch wangeweza kumiti bila Naseeb Junior. So bwana, kama wewe upo unatoa mimba, basi hakikisha tu kwamba hautoi mimba, lakini pia hakikisha kabisa mtoto unaompata unamtunza ili aweze kuwaunganisha kati yako wewe, lakini pia na baba mtoto wako, kwa sababu baba mtoto bana na mama mtoto inabidi tu wawe sawa, kwa sababu the way ambavyo mmeweza kupata shida, lakini pia kuweza kumtafuta mtoto si kitu kidogo, na mpaka Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki nyie, basi kuwapatia mtoto katika damu zenu moja, basi ujue kuna kitu ama kuna maana ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameweza kuipanga, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi lazima wategemee. Na Tanasha Donna Oketch mwenyewe anakiri kabisa kwamba moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kiwaunganisha basi hakuna kingine bali ni mtoto. So unaweza kuona vitu vingi vinaweza kuzungumzwa, lakini bado kila kitu kitabaki pale pale kwamba mtoto pekee ndiyo kitu ambacho kingeweza kuunganisha wazazi. Na Tanasha Donna Oketch this time tunaona pia anaunganishwa na Diamond Platnumz kwa Naseeb Junior. So hakuna ubaya wala hakuna tabu wala hakuna shida kwa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kuweza kuunganishwa na Naseeb Junior, bali mashabiki wameendelea kuwapenda na wameendelea kurespect vile vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia na Tanasha Donna Oketch. So siku zote watoto huweza kuunganisha watu, na tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch bado atabaki kuwa mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Naseeb Junior ameendelea kumuunganisha yeye pamoja na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikiwapa uhuru mkubwa sana na kutoweza kutengana milele, kwa sababu mnapokuwa mna watoto basi inakuwa ngumu sana kuweza kutengana milele, tofauti na watu ambao hawana watoto. So unaweza kuona mtu kama Tanasha Donna Oketch ni kama vile ameweza kulamba dume kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu hiyo itakuwa milele na milele mpaka mwisho wa uhai wao, maybe ndo wanaweza kuseparate, lakini kwa sasa hivi unaona kabisa kila kitu kipo kama vile ambavyo watu ambavyo wanaona, kwa sababu the way ambavyo mtu unaweza kuzaa naye basi kila kitu kingeweza kuwa sawa, lakini pia kila mmoja angeweza kuona kabisa yes, this is this. Sometimes kwenye mahusiano watu huweza kuongea maneno ya hasira kutokana tu na vile ambavyo wangeweza kuzoeana, lakini pia kutokana na misunderstanding mbalimbali, na ndio maana unaona sometimes Tanasha Donna Oketch anakuwa mmoja kati ya wadada ambao huweza kuwa tofauti, lakini pia anapokasirika pia ustaarabu sometimes kuweza kumwishia na kuweza kuongea mpaka kitu ambacho watu wengi huweza kusema da, mpaka Tanasha Donna Oketch huweza kuzungumza maneno kama haya, kwa sababu the way wanaume sometimes wanazingua, na ndio maana sometimes pia wadada pia huweza kuwajia juu, na ndio maana unaona kama vile Tanasha Donna Oketch aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz si chakula wala si nini, bali yeye si chochote katika maisha yake, bali angeendelea kusonga na maisha yake na asingeweza kumsumbua kwa chochote kile. Na Tanasha Donna Oketch anaonekana amejipanga vizuri katika maisha yake. So ni kama vile mchawi kwenye mahusiano huweza kufahamika, lakini pia unaweza ukathink kitu ambacho si sahihi, kama vile ambavyo Tanasha pia inaonekana kabisa anaamini Mama Dangote anaweza kuwa mmoja kati ya chanzo ambacho kimeweza kusababisha mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz yakaweza kuporomoka. By the way, unaweza kusema chochote, lakini pia sometimes unaweza kuona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao inabidi wawe makini, na sometimes inabidi tu achague kwamba yupi awe naye lakini yupi asiwe naye, lakini pia sometimes inabidi awe mmoja kati ya watu ambao inabidi atumie akili zake, hata kama kweli yule ni mama yake, lakini kwa mapenzi yake basi asiweze kumwingilia, kwa sababu the way ambavyo anaweza kumwingilia, anaweza kumuondoshea msichana mzuri sana katika maisha yake ambaye asingeweza kumpata kama yule tena. So bwana, jinsi mapenzi yanavyokuaga ndio hivyo, na unaona kabisa mtu kama Tanasha Donna Oketch hawezi kuongea uongo, lazima aongee yale ambayo yeye anafeel katika moyo wake, kwa sababu mtu pekee ambaye anaweza akamsaidia katika moyo wake ni yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe ameshasema kabisa kwamba hawezi kuwa na moyo wa kumpoteza Diamond Platnumz. That's why Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiongea ukweli na hataki kuongea uongo, kwa sababu siku zote uongo huweza kukuweka kukunyima uhuru, lakini pia kuweza kusababisha matatizo mengi sana, kwa sababu the way ambavyo utaongea uongo inamaanisha kwamba unaudanganya moyo wako, na unapodanganya moyo wako ujue hilo ni swala lako ambalo wewe utakuwa ukiwa na maumivu katika moyo wako, hali ya kuwa watu watahisi upo sawa, kumbe wewe haupo sawa. Yes, unaweza kuona Tanasha Donna Oketch anaona kabisa hawezi kusikiliza mtu yoyote juu yake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu the way ambavyo yeye anaamini kabisa kwamba hawezi kuwa mbali na Diamond Platnumz, whatever the case, nani atasema nini wala nani atazungumza nini, bali yeye angeendelea kuwa mmoja kati ya wadada ambao wangeendelea kuwa karibu na Diamond Platnumz na wangeendelea kushauriana vitu mbalimbali, lakini pia wangeendelea kuwa pamoja, lakini pia wangeendelea kuona ni jinsi gani ambavyo wangeweza kufanya vitu ambavyo vingeweza kufanya maisha yao yawe bora kuliko kuwa wanagombana gombana. So Tanasha ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakijiamini sana, lakini pia kile kitu ambacho amekuwa akifanya kimekuwa akifanya kwa sababu ambazo yeye amekuwa akizijua. So whatever the case, watu ongeeni, fanya nini, lakini Tanasha Donna Oketch yeye yuko pale pale katika misimamo yake.